Mwezi mtukufu wa Ramadhan, waumini wa dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kuwa na mshikamano katika kumcha Mwenyezi Mungu na kuhakikisha wanatenda mambo yanayompendeza kama Qur'an tukufu inavyoelekeza. Imebainishwa kuwa kumekuwepo na utengano miongoni mwa baadhi ya waumini wa dini hiyo na kusahau maandiko yanayotaka kushikamana katika kuujenga Uislamu. Taarifa kamili na Jackson Monela kutoka mkoani Morogoro.
Ni waumini wa dini ya Kiislamu kutoka manispaa ya Morogoro wakifuatilia na kusikiliza kwa makini mawaidha yaliyokuwa yakitolewa katika baraza la Eid el-Fitr lililofanyika katika msikiti wa Ijumaa. Katika baraza hili Waislamu wanasisitiziwa kuwa na moyo wa kumcha Mwenyezi Mungu na kuendeleza yale yote yaliyo mema.
Mwaka huu mambo ya mshikamano na kufarakana haya, la sivyo kwa mazingira tunakuwa nayo tunaulizana, kwani wanaanzisha hilo nani? Kina fulani kwa wale wanajenga msikiti wao, na sisi tuweke mchango wetu tujenge wa kwetu, ndio tayari wale wale sisi. Naamini tunaweza tukapiga hatua moja kwenda mbele.
Mbali na kuhubiri juu ya mshikamano, pia viongozi hao wametakiwa kuiombea nchi ili iendelee kuwa na amani iliyopo, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Alivyosema mashehe wetu, upendo na mshikamano. Mashehe muda mchache uliopita amezungumzia sana swala la mshikamano miongoni mwetu Waislamu, miongoni mwa Waislamu na waumini wengine, miongoni mwa Waislamu na vyombo vya dola, miongoni mwa Waislamu na serikali yao. Upendo, amani na mshikamano vinahitajika sana katika nchi yetu kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu Oktoba 2015.
Baraza la Idi kwa mkoa wa Morogoro limefanyika katika msikiti wa Ijumaa kwa kuhudhuriwa na waumini wa dini hiyo, huku mawaidha na mahubiri juu ya Uislamu yakitolewa katika baraza hilo. Jackson Monela, Star TV, Morogoro.